Oya mwanangu, mshua ni aje?
Fresh.
Mwanangu una vibe kama lote.
Ah, so unajua tena tukikutana na watu ile lazima kidogo uwe na vibe kutokana na asili ya watu jinsi walivyowepo.
Na kwa experience yako burudani watu wa Lindi, unaonaje anyway kwa sasa hivi?
Ya, kikubwa zaidi naona Lindi tushaamka sana kiburudani. Ya, kwa sababu kila ukiitisha show unaona watu wanaingia. Isitoshe kwenye upande wa Singeli huwa tunafanya vizuri sana.
Ah, okay, na labda niseme kwamba sasa hivi ambao wanategemea kuperform hapa Makuti Swahili Beach ni msanii gani na msanii gani?
Ya, kwa leo ni Edimosi ambayo msanii mkubwa ambaye tunamtegemea hapa huwa ana perform ni Dogo Chidi. Anafuata Masi Msafi, anafuatwa kuna kijana wangu mmoja hivi sema kidogo jina limenitoka, ila tupo wapo wasanii kama watatu hivi huko mbele.
Na wewe hapa leo umepanga kuua.
Tena sana zaidi ya sana.
Unachinja ile mbaya hapa, maana kwa sababu sasa hivi taarifa zako tunazo.
Ya. Yaani leo ni siku ambayo ya vibe ya kutosha sana.
Na labda nikuulize swali. Hivi ma DJ, hii skendo ambao wage na waandama sana ya kwamba ma DJ wanapenda sana mademu. Ma DJ hawajengi, ma DJ hawaendelei. Wewe unaionaje kama DJ?
Unajua kila kazi ina nani yake. Yaani hata kama wanywaji wanapenda sana bia, lakini vitu vingine vinaenda sawa. Kwa sisi upande wa ma DJ ni kweli asilimia nyingi sana tunapenda sana wanawake. Ila kwa upande wangu mimi sipo hivyo. Kiukweli namkwaza namkubali sana kwa sababu ana mienendo fulani hivi. Unajua kuwa DJ sio ndo uwe kigezo wewe uwe malaya au kuwa unapenda sana wanawake. Wanawake ukiwapenda sana kwanza wanatuharibia sana kwenye harakati zetu. Yeah. Kwa hiyo kwa kiufupi namkubali sana mshikaji kwa sababu anafanya vitu ambavyo viko sahihi na mimi napita njia zake.
Wewe unawaambiaje mashabiki zako?
Ya, kikubwa zaidi mashabiki zangu nawaambia wajitahidi kuja. Ya, tupo Makuti hapa, vibe la kutosha, nitaonesha kile kitu ambacho nilichokuwa nacho. Wasisite kuja, vibe lipo la maana sana.
Waambie kitu kimoja wasanii wa Lindi.
Ya, wasanii wa Lindi kitu ninachokiwaambia kwamba waendelee kupambana. Unajua kuna skendo moja ambayo imetawala sana kwamba wasanii wa Lindi wengi sana wasapotiani. Yaani wanapenda kutengana. Sasa kile kitu kinaleta yani uwiano kwamba wanakuwa wanazidi kuwa wadogo sana kwa sababu kile kitu kwamba yani kama haushirikiani na mwenzio lazima kuna vitu fulani hivi unakuwa unavipoteza. Washirikiane, umeona? Na hata si ma DJ pia tushirikiane, tutengeneze kile kitu ambacho kitakuwa na vibe ili kitutoe hapa. Unajua tuko chini sana, umeona? Wanapokuja wasanii wakubwa na tupushi, basi na sisi inahitajika tujibebe. Umeona? Yeah, anakuja Kidensa. Kidensa msanii mkubwa, umeona, kwa Singeli. Kwa Lindi hapa hakuna anayemfikia. Umeona? Inahitajika msanii ambaye ato perform siku ya Kidensa, amuoneshe kwamba mimi nafanyaje? Najua, yeah, hata kama anapotoka Kidensa hapa anaenda kusimulia da, kumbe kule kuna vitu, umeona? Ila sisi tunajiogopa hilo swala. Akija mtu tunaharibu, umeona? Sasa tunapoteza uasilia wetu. Tuamke.